Ona ketha ukwatie mukuka, Yesu akwendete.
Anakupenda. Hata kama umeshikilia pombe, Yesu anakupenda hivyo hivyo.
Ona ketha ukwatie uki, Yesu akwendete ou.
Haijalishi umeshika nini, Yesu anakupenda.
Ona nduma ndiujalisha ukwatie chao, Yesu akwendete ou.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sijui unafikiria ni nini umefanya na uko mbali sana na Mungu,
Ndisi wiswania ni chao wikite wiona wibasa na Ngai,
lakini ndeto ya Ngai yasya sisi anungamite muomoni ngikunanga.
lakini neno la Bwana lasema, tazama nasimama mlangoni nabisha.
Yesu anasimama mlangoni wa moyo wako.
Yesu aunje muomoni wa ngoo yaku.
Vau Yesu avau ekunanga ngoni yako.
Mahali hapa ambao umeketi, Yesu amesimama kwa mlango wa moyo wako, anasema, Mutiso we, hebu nifungulie mlango, ambunguye, na ukinifungulia wambunguya ningolika ngija naku twetembea naku o vau wivuka.
Asya Mutiso, tafadhali mbinguie, nifungulie, na mimi ukinifungulia nitaingia, nitakula na wewe, tutatembea na wewe. Hapo ulipo mbaa, Yesu anabisha, anakuambia nifungulie na hiyo chupa.
Yesu ekunanga muomo ayasiana umbingu ya mwa.
Yesu atishiwi na hiyo chupa.
Yesu anandeo babaitwa nisobate.
Eka wasya ukatangiwa waeka kunywa kindu kesa kutangiwa.
Kama unasema utaokoka wakati umeacha, hautawacha.
Eka wasya ukatangiwa waeka sikala ndukatangiwa.
Kama unasema utaokoka ukiwacha sigara, utawacha na utaokoka.
Tumezoea mafundisho mengine ambayo
Nitwithitwe twimanyiwa mavundisyo angi
sio ya Mungu.
alatima Ngai.
Yesu anasema anatupenda jinsi tulivyo.
Yesu etwia atwendete utwilie undu twilie.
Ndio maana alikuja huku duniani kutafuta watu ambao ni wabaya.
Nicho kitumi wokie pa yulu wa nthi amanthe andu athuku.
Hajakuja kutafuta wale watu unafikiria ni wazuri.
Yesu ndauka kumantha ala wona ataseo.
Anakuja kukutafuta wewe ulilemewa na ulevi.
Yesu ookie kumantha usu unywite akakitala.
Amen.
Haleluya.
Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo.
Yesu yasya ukai kwakwa inywe mukua miio mito.
Usingoje njoo na hiyo pombe hapa Yesu.
Ukana mbu
Kama huyo Yesu umemkubali na moyo wako wote,
ukana uki usu oba ketha niwamwikia Yesu na ngoo yaku yonthe,
tuone kwamba kama utaendelea na kunywa hiyo pombe.
kana tuone kana nukuendeea na unywa.
Njoo na hiyo sigara yako hapa.
Ukona usikala waku va, ono kana mukuka va,
Njoo na muguka wako hapa. Usingoje uache, maana shetani hatakuachilia uache.
ona nduketele ueke nundu Satani ndeulecha ueke.
Hata kukubali uende kwa Yesu ukose jehanamu.
Ndekwitikilia uende kwa Yesu ukose yiani ya mwaki.
Anataka ukae hapo.
Enda uende kwikala vau.
Watu wa dini wamekwambia wewe umelaaniwa kwa sababu unakula muguka.
Andu ma ndini mekwia wi mumania nundu wa kwitha nwisaa mukuka.
Hiyo ni uongo wa shetani.
Usu ni umbungu wa Satani kuma wimbuni.
Yesu anasema njoo kwangu na mizigo yako.
Yesu easya uka kwakwa wina miio isu, uka na uki usu, uka na akasu va, omwe Yesu miio ii ninakwete nayo na ninoka nayo.
Njoo na hiyo pombe yako. Njoo na hao wanawake hapa. Umwambie Yesu, mizigo hii nimekuja nayo hapa kwa haya madhabahu. Yesu na nguvu zake atakufungua.
Yesu na vinya wake no kukuthasya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata yo Yesu
Lita, Mungu anawapenda.
lita ye Ngai no mwendete enda kuthasya musio.
Anataka kufungua huu mji. Huu mji, hii picha sio picha ya huu mji.
Musio uti visa wayo.
Kama duka yamefungwa sio mapenzi ya Mungu.
Ketha nduka ivingitwe syonthe ti kwenda kwa Ngai.
Na sisi tumekuja kutangaza ya kwamba Mungu analeta investors in this city.
Na itoka kutangasa kana Yesu ete mao andu ma biasala nene kwikia biasala syova.
Mungu analeta watu watakaojenga magorofa hapa.
Yesu ete andu ma kwaka makolova kisioni ki.
Mungu analeta benki hapa.
Yesu ete bengi vanduni va.
Mungu anafungua huu mji.
Yesu evungwa musio.
Huu mji utafanana na Machakos Town.
Yesu musio withi kwikala undu umwe na Masaku.
Tunatabiri kwa jina la Yesu.
Ni twitangaza isitwa ya Yesu Kristo, twiathana isitwa ya Yesu Kristo.
Sisi tunaamini, hata kama uamini utaona.
Ithie nituikite ona ketha ndukuikia ukona.
Huu mji lazima ubadilike kwa jina la Yesu.
Twitangasa kuba kupinduka isitwa ya Yesu.
Haijalishi ni mchawi gani alitamka maneno.
Ona ndiujalisha ni muoi wiva waoie.
Haya maneno tunaya cancel kwa jina la Yesu.
Ndeto isu tuivuta isitwa ya Yesu Kristo.
Tunatangaza Lita inaendelea.
Twitangasa lita niendee, biasala nisiuvungua, ngolova nisikwakwa va.
Biashara zinafunguliwa. Magorofa yanajengwa hapa. Sura hii mji Badilika.
Sula wa mumbo wa musio withi uvinduka piu.
Na kama una kalamu andika.
Ketha wina kiandikio sa wandike oyu.
We are setting a history today.
Twitangaza historia muthenyani wa umuthi.
Hatuwezi kutoka Mombasa na tukaja kuambia story hapa.
Tuitonya kuma Mombasa tukamuea ngewa.
Tumekuja kuambia Yesu na mtamuona Yesu, na ninawaambia kwamba tukiondoka hapa,
Toka umwia kana Yesu na nimuthi umwona Yesu na nimwia ati kana twauma vaa
huyu Yesu anabaki kudhihirisha neno lake.
Yesu etiwa ayende ya kwithikithia.
Bwana Yesu asifiwe.
Ataiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ataiwe Yesu.
Ninaomba Mungu mtu anisomee Waefeso 1.
Ni voya mundu mwe ambuie Aefeso kilungu cha mbee.
Waefeso 1 kuanzia mstari wa 15.
Aefeso kilungu cha mbee musoa 15.
Tumekuja hapa kusikia neno la Mungu, nikiwapatia ushuhuda wangu.
Tukite kwiwa ndeto ya Ngai. Ndimunenga ukusi wakwa.
Mimi nimetoka Kitui.
Ephesians 1:15. No, Ephesians 1:15. Numite Kitui kuya kwitu.
Kwetu watu wanasema uchawi unauzwa sokoni.
Kuya kwitu andu maasya. Kuya kwitu andu maasya woi uthoaw'a sokoni.
Unauzwa sokoni kama vile ule mama anauza maembe.
Uthoaw'a sokoni tondu mama oyo kuthoosya maembe woi.
Hey! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa maana jina la Yesu.
Lakini nitunge Ngai mubeani kwondu wa kwitha isitwa Yesu.
Sionei haya wokovu wa Mwenyezi Mungu,
Ndiyo na ndiithaa na hivyo kwondu wa ndeto ya Ngai.
kwa sababu Injili ni nguvu za Mungu.
No kwondu wa kwithwa
Ukipokea Yesu umepokea nguvu.
ndeto ya Ngai ni vinya wa Ngai wa mwosa Yesu ithaa wakwata vinya.
Mama, kama umeokoka na uko hapa Lita, wewe unamwakilisha Yesu
Mama ketha wi mutangie na wi valita wi mwakilisha Yesu na wina vinya wa Ngai.
na uko na nguvu za Mungu ambazo zinaweza badilisha maisha ya mji huu.
Na vinya wa Ngai nutonya uvindua tauni ino.
Haleluya, wacha tusikie neno la Mungu.
Ekatuiwe ndeto.
Waefeso 1:15
Aefeso kilungu cha mbee musoa 15 kutheea kufikia 21.
kuteremka hapo kwenda 21.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa wakati wote, siachi kuwa na shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho wa hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngojea kidogo mchungaji.
Etelo pastor.
Paulo aliwaambia Waefeso aliposikia kuhusu imani yao
Paulo eya andu ma Efeso ila wewie yulu wa mwikio wo
na upendo wao.
na wendo wo.
Waefeso walikuwa watu wa imani, walipompokea Kristo wakawa watu wa imani na watu wa upendo.
Aefeso mai andu ma mwikio ma ila mamwetikile Yesu mai andu ma mwikio na andu ma wendo.
Na Paulo akasema, kila siku ninamuomba Mungu nikimwambia, patia Waefeso roho ya hekima, roho wa maarifa, roho wa ufunuo, ili waweze kufunguliwa macho yao,
Paulo asiate kila muthenya ni muvoya Ngai ndimwia Ngai ati anenge andu ma Efeso veva wa umanyi, veva wa umanyi, veva wa uvuanio, nikana mavinguwe motho moo,
waweze kujua nguvu zilizo ndani ya Kristo.
nikana mamanye vinya ula wi nthini wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ataiwe Yesu.
Ni kweli umeokoka kijana, ni kweli umesoma, uko na PhD, umetoka university, uko na makaratasi yote, umetembea kila ofisi, lakini at the end of the day you are just frustrated.
Ni kweli wi mutangie mwanake, ni kweli wi musomu, niguo wina PhD, niguo numite university, wina mathangu maku monthe, niwendete maofisi, lakini muthenya withela mbawe wona nduchanganyikite ndeto ya Ngai
Hii neno la Mungu, hekima ndio inaweza kukusaidia.
wina uwo utonya ukutethya.
PhD yako haiwezi kukusaidia bila maarifa ya Kristo.
PhD yaku nditonya ukutethya ute na umanyi wa Yesu.
Pata ufunuo wa Kristo ili ukaweze kuelewa
Kwata uvuano wa Yesu ikana ukaelewe
na macho yako yafunguliwe.
na metho maku maivinguka.
Yesu Kristo ndio anaweza fungua maisha yako.
Yesu no wotonya uvingua metho maku, masomo maku maitonya ukutethya.
Elimu yako haiwezi kukusaidia, kwa maana hii elimu wachawi wameikoroga. Umebeba makaratasi na umechanganyikiwa.
Kisomo chu chaku awi makikuyanite vulania makaratasi maku nuvulanilwe wenda uvuanio wa Kristo Yesu nikana umanye vinya wa Yesu.
Unahitaji ufunuo wa Kristo Yesu, ukajua nguvu zilizo ndani ya Kristo. Hebu endelea umalize hilo neno.
Haleluya.
Aniende nimi inaenda toisu 17. Aha. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yake atuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Mungu alipomfufua Kristo,
Ngai ĩla wamũthayũũkisye Yesu
hatujapata ufunuo kwamba tupate ufunuo
nĩ kana tũkwate ũvuan'yo
wa nguvu zilizo ndani ya Kristo.
wa vinya nthĩnĩ wa Kristo.
Zile Kristo alipowekwa juu ya mamlaka yote.
Ũndũ Yesu wookĩlilwe anewa ũtonyi kwĩ ũtonyi w'onthe.
Mungu akupatie ufunuo uelewe Kristo aliyo ndani yako,
Ngai aũnenge ũvuan'yo kana Yesu e nthĩnĩ waku nĩ vinya.
nguvu zilizo ndani yake
Nĩ vinya wĩ nthĩnĩ wake.
ziko juu ya wachawi na waganga.
Na vinya wĩ nthĩnĩ wa Yesu wĩ ĩũlũ wa vinya wa aoi.
Biblia inasema ziko juu ya mamlaka,
Biblia aĩtye vinya wa Yesu wĩ ĩũlũ kwĩ ũtonyi w'onthe.
hata majina ambayo yatakayokuja.
Ona masyĩtwa ona ala makoka.
Yaani kama ni mapepo, mamlaka kiasi gani, hata yale hata saa hii haijakuja,
Yaani onetha nĩ ũimũ wĩane ata ũla ona ũtaũka.
hata ile itakuja itakuwa chini ya miguu ya Kristo,
Ona ũla ũkoka. W'onthe ũimũ ũsu ũkethwa wĩ ungu wa Kristo.
na hizo nguvu za Kristo ziko ndani yako.
Na vinya wa Kristo wĩ nthĩnĩ waku.
Ukipata huo ufunuo, hakuna mchawi anaweza kukubabaisha.
Wetha na ũvuan'yo ũsu, vai mũoi ũtonya kũvavaisya.
Amen.
Amen.
Nimekwambia kwetu uchawi unasema unauzwa barabarani,
Nĩkwĩa nĩw'aa kũya kwitũ ũthoowi ũthooaw'a ta maembe aya wene.
lakini mimi nilipata ufunuo kwa nguvu zilizo kwa Kristo.
Lakini ĩla namanyie ũvuan'yo nthĩnĩ wa Kristo,
Hakuna mtu mimi anaweza kunibabaisha na uchawi wake.
vai mũndũ w'onthe ũtonya ũnĩvavaisya.
Hapo kwetu kuna jirani amebeba majini
Kũla vaya kwitũ ve mũtũi ũkuĩte majini,
na ni angoli yangu,
na nĩ ango wakwa, na nĩ mũtũi
na ndiye jirani wangu wa karibu. Amemaliza watu, watu wakimuona wanakimbia.
aminĩte andũ kũmina. Andũ mamwona maisemba.
Anaenda kanisani AIC, akiingia kanisani watu wanatoroka kanisani, kwa maana hawajajua ufunuo ya kwamba nguvu zilizo ndani ya Kristo ziko juu ya majini.
Aendaa ĩkanisani ya AIC, alika AIC andũ makasemba. Nĩ kwondũ wa kwĩthwa mayamanya ũvuan'yo ya kana vinya wa Kristo wĩ ĩũlũ wa masyĩtwa onthe.
Lakini ukijua Kristo utatembea,
Lakini wamanya kĩu,
utatembea kwa nguvu za Kristo.
wamanya kĩu ũkatembea kwa vinya.
Hakuna jini litakubabaisha,
Ona vai jini yũvavaisya.
maana nguvu za Kristo ziko ndani yako.
Kwa maana nũndũ wa kwĩtha ĩsyĩtwa ya Yesu Kristo yĩ ĩũlũ.
Watu wa Mungu, pateni ufunuo ya kwamba Kristo aliye ndani yenu ako na nguvu kushinda mamlaka, kushinda usultani wote, kushinda Illuminati.
Andũ ma Ngai kwatai ũvuan'yo kwondũ wa kwĩtha Yesu e nthĩnĩ wenyu ena vinya kwĩ monene onthe, kwĩ ũveva w'onthe, ona kwĩ Illuminati.
Bwana Yesu asifiwe.
Ataĩwe Yesu.
Lita, Mungu amewafungua.
Lita Ngai nũmũthaisye.
Siku nyingine tukija hapa tutapata mangorofa,
Mũthenya ũngĩ, mũthenya ũngĩ tũkoka vaa na tũikwata ngolova, tũkakwata mavengi vaa, tuka kwa tukethĩa mwĩakie institutions ya maana.
tutapata mabenki hapa, tutapata mumejengewa institutions za maana, kwa maana Yesu ameongea.
Nĩ kwondũ wa kwĩtha Yesu nĩwanena.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ataĩwe.
Haleluya.
Amen.
Yesu anawapenda sana, anawawazia mema, na amesema huu mji hauwezi kubaki hivi.
Ngai nũmwendete mũno. Ngai emũvindĩsye moseo. Ngai asya atĩĩ, Lita ndĩtonya kwĩkala ũu.
Hii siyo sura ya Lita.
Ũũ ti w'o mũmbo wa Lita.
Yesu anaibadilisha kwa jina la Yesu.
Yesu nũkũvĩndũa kwa ĩsyĩtwa ya Yesu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Yesu amwathime mũno.
Haleluya.
Amen.
Karibu mchungaji.
Asante Pastor.
Amen.
Jesus.